Yes, kwa miaka hivi karibuni tumeona kwamba kampuni ya Nokia wakishindwa kuingia katika level za competition, na mara nyingi wapo ambao walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini Nokia inapotea. Unaweza kujiuliza kwamba sasa hivi kuna kampuni nyingi za simu, kuna iPhone, kuna Samsung, kuna Infinix na baadhi ya makampuni makubwa ambayo yamekuwa yanafanya wondering katika hizi technology za simu, lakini pia tumeona kwamba Elon Musk akitaja kwamba huenda akaingia katika hizi competition za technology kwa upande wa utengenezaji wa simu. Sasa issue kubwa ambayo imezungumzwa kwa upande wa Elon Musk, amezungumza kwamba huenda akaja akaishusha kampuni ya iPhone na simu zake zinaitwa Tesla Phone. So ni issue ambayo kubwa na imezungumzwa sehemu mbalimbali, lakini pia this time around, karibu sana katika Fim Online tumekuja kuzungumzia kuhusu Nokia ambao tumeona kwamba wameshindwa ku bounce back, kurudi katika ufalme wao. Ikumbuka miaka ya 2004, 2005 kushuka chini, kampuni kubwa ya Nokia walitengeneza simu nyingi ambazo zilifanya poa katika ulimwengu hususan Africa, East Africa na sehemu mbalimbali duniani, kuwa ni simu ambazo zilipendwa na watu wengi na wengi walitumia simu za Nokia. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni tumeona kwamba wameshindwa kufanya ile comeback ya kurejea katika ufalme wao. Sasa wapo ambao wanajiuliza kwamba je, Nokia wanakwenda wapi na zipi sababu ambazo zimepelekea kwamba kwa kampuni kushindwa ku bounce back, kuweza kuonyesha ile comeback ya wao kurudi. Sasa tumekuletea sababu mbalimbali ambazo zimepelekea kampuni ya Nokia ambayo kwa mara ya kwanza ilikuwa chini ya hawa raia wa Finland ambao ni tuseme kwamba ni waanzilishi rasmi wa kampuni ya Nokia Corporation, I mean, kampuni kubwa kabisa ambayo ilikuwa inatengeneza simu, ni baadaye wakaiuza kwa Elop ama Microsoft ambao wao wakaja wakafanya ile revolution, wakahitaji kutengeneza tathmini mpya ya competition katika hizo smartphone, na tukaona kwamba walikuja na baadhi ya teknoloji mpya ambayo kwa wao walihisi kwamba huenda ingeweza kuleta manufaa au Microsoft, lakini tukaona kwamba waka ended up failing, wakafeli kwa mara nyingine, na waliweza kujitahidi kwa namna yao, lakini sababu ambazo zinatajwa kwamba kwa nini Microsoft ambao walinunua Nokia walishindwa, cha kwanza ni lack of innovation, kwamba wao wenyewe walikosa ile innovation ama ubunifu ambao ungeweza kuipeleka Nokia katika matarajio ambao wateja wake walikuwa wanahitaji. Lakini pia inferior technology, kwamba katika miaka ya hivi karibuni tumeona kwamba Microsoft wamekuwa wameshindwa kubattle na baadhi ya kampuni kama vile iPhone, lakini pia kama vile Samsung ambazo kiujumla wanahesabika kama ni mapioneer ambao wameshikilia katika hizi technology katika upande wa simu. Lakini pia uwepo wa wanaitwa iPhone ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea kudrop ama kudecline kwa kampuni ya Nokia. Na pia baada ya Microsoft ambao wao kiujumla walishindwa ku revive, I mean, kuweza kuamini kuamsha zile mbwembwe ama power ya mtandao wa Nokia, na tukaona ukaiuza kwa wanaitwa HMD Global ambao wao mwaka 2024 wamesurrender. Kwa hiyo this time around tuna expect kwamba kuna mtu mwingine ambaye huenda akanunua hisa, I mean share katika mtandao wa technology kampuni ya Nokia, baada ya HMD Global na kuweza kusurrender, kunyosha mikono juu na kusema kwamba hawawezi, kwa sababu tunaona kwamba ile popularity, ufalme na pia maendeleo ya the way ambavyo watu walikuwa na perceive kuhusu mtandao wa Nokia sasa hivi imekuwa imedrop, hata wateja customers wamepungua. Pia tumeona kwamba makampuni kama vile iPhone, Samsung na baadhi ya makampuni mengine makubwa kabisa yakiwa yame take over, lakini kwa upande wa Nokia wao wamedrop na wamedecline kama moja kati ya makampuni makubwa kabisa ambayo yalikuwa yanahusika na uzalishaji wa simu. Sasa this time watu ama wale fans wa Nokia ambao walikuwa wanapenda zaidi simu hizi, na kwa wale wapenzi wa simu wa miaka ya 2002, 2005 kushuka chini ambao wanazitambua ubora wa Nokia, lakini pia waanzilishi wa magemu ya nyoka kwenye simu, pia Nokia vitochi, wanaweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo Nokia waliweza kudominate na waliuza zaidi ya millions of simu Mamilioni ya simu yaliuzwa barani Afrika na ni kampuni ambayo iliweza kujiingizia mkonja mrefu zaidi katika soko la simu barani Afrika na Ulaya na Marekani kwa ujumla. So unaweza kuniambia kwamba kwa sababu ambazo zinaonyesha kwamba kampuni hii ilishindwa kuwa na ile maendeleo katika technology, lakini pia inferior technology, masuala ya kukosa ubunifu, lakini poor marketing. Hizi ni sababu mbalimbali ambazo zinapelekea kwamba kampuni ya Nokia kushindwa kuingia katika competition. Na mwaka huu, mwaka 2024, tumeingia mwaka 2025, kampuni hii ilikuwa chini ya HMD Global na wameweza kusurrender. Je, tuone kwamba mmiliki mpya ambaye atakuja kununua hisa katika kampuni ya Nokia ataweza kurudisha ufalme wa simu hizi za Nokia ama ndio unakwenda kuwa mwisho wa kampuni ya Nokia? So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau bana kusubscribe kwenye channel yetu na kusalia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.